Go.
Mm-mm.
Okay.
All right.
All right.
Hey.
All right, all right, all right.
Monday kama Ijumaa.
Monday kama Friday.
Cheza nini?
Hey, ikifikia time unaiona Monday kama Friday, basi ujue uko kwenye hatua
Eh.
Umejipata.
nzuri za kimaisha.
Januari imeisha. Sio tu watu wazuri wa maisha, Januari imeisha.
I say.
So whatever it was, kuhusiana na Januari unakuwa umeimaliza.
Yeah.
Lakini what a beautiful Monday kama Ijumaa, ikiwa ni siku ya kijana wenzetu billionaire, young man with
Oho.
Yeah.
so much power, greatness, mbarikiwa,
Uh-huh. Mwenye ushawishi
Hello.
kijana mwenye ushawishi mkubwa, very inspiring.
mkubwa akiwa na umri mdogo
Yani tukimtizama tunajifunza vitu vingi.
sana.
Yo.
Mwana alitokea huko Meru huko
Tengeru.
Tengeru huko, akafanikiwa kufika hapa Dar es Salaam, alafu kila mtu dana hadi Tengeru anamjua. Huyu bwana noma huyu ujue.
Hello.
Noma sana.
Yeah.
Mwenye watu wengi sana nyuma yake.
Noma sana. Yani kwenye maisha ukiwa kijana katika kama ambavyo yeye ni kijana, alafu ukafanikiwa kuwa na pesa na usijioneshe, yani ukawa unajificha ficha tusijue unao hauna.
Hey, hey.
Unatu inspire sana. Happy birthday to the best, the one and only Millard Ayo.
Woo!
Happiest birthday.
Ndio.
Ewa, ewa.
Bana, shukrani sana.
What you gonna Millard?
Hiyo intro naweza nikaitumia kuomba mkopo.
Unaona kuna kanamna hivi.
Hey man, I appreciate the love big time.
Of course.
Oh, big time, man.
Yeah.
Wengine wakiongeza umri wanahofia kwa sababu watu wengi wanaogopa kifo, haswa matajiri. Matajiri wanaogopa sana kifo. Moja ya kitu kikubwa kwenye maisha yao wanaogopa kifo, kwa sababu vingine vyote wanaviweza kwa hela.
Wamepata.
Si ndio? Wewe sijui unaogopa nini kwenye maisha yako umri unavyozidi kusogea?
Yeah.
Sorry, nzuri sana.
Anyway, naogopa leo yangu isiharibike ama kesho yangu isiharibike.
I love it.
So huwa napenda sana kuitengeneza kesho yangu au kesho kutwa yangu iwe kubwa zaidi hata kuliko ya leo.
Safi.
Nzuri sana.
Yani kwa namna yote ile. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu akusaidie, lakini pia unapambana kwa jitihada kuhakikisha zile sehemu ambazo ulipita au vitu ambavyo ulivipitia visitokee mbeleni.
Safi.
Yeah.
Kwa kifupi usirudi ulipotoka.
Yeah.
Duniani wanasema kuna vitu ambavyo wewe ndani ya nafsi yako unavitaka na kuna vitu ambavyo unavitaka watu wengine waone kwamba unavyo.
Yeah.
Wewe vitu gani vimefanikiwa sana kuhusiana na maisha yako?
Kusema kweli mimi I'm just living my life.
Kwa hiyo vya ndani yako ndo vimefanikiwa zaidi.
Yeah, yani hivyo yani. No complications, yani sitaki makubwa, you know.
Kutokutaka makubwa ni yapi?
Naishi tu, naishi tu.
Makubwa yapi ambayo huyataki wewe kaka?
No.
Kama ukisafiri unakaa levels kubwa.
Yani
Eti.
kujimwambafai ama kutamba sio kitu changu.
Okay.
Okay.
Yeah, lakini
Na hiyo ndio sababu pekee ambayo inafanya sehemu kubwa ya maisha yako binafsi usioneshe, kwa sababu sisi watu wako wa karibu tunaulizwa maswali mengi sana kuhusu wewe. Kuanzia unatumia gari gani, una mtu kwenye mahusiano, una yani ile maisha yako mengine ambayo huje kuonesha. Sasa hiyo sababu uliotaja ndio sababu kubwa ya kuzuia baadhi ya vitu vyako kutokuvionesha.
Alafu wala sio rocket science. Yani ilitokea tu kwamba naona hii hapa, hii haiwahusu. Alafu ni kwa nia njema tu.
Now you wanted to keep it for yourself.
Kwamba you know. So kama mimi niko na Frida au kama niko na Maureen, naona kama Maureen labda hawahusu sana. Mimi ndo nawahusu sana. So acha mimi niwe front.
Nice. Kwenye umri uliofikia, shikamoo anko, unaweza ukamwachia vido vidoksi laana kwa ulipotokea.
Laana.
Kijana ambaye ndo leo hii anatoka zake wapi huko Nanjilinji, mtaani mtaani huko, anaenda sasa kutafuta maisha popote pale, labda ndo anaenda mjini au mwingine ndo anakuja Dar es Salaam, haelewi, haoni. Unamshauri kitu gani ambacho wewe unaamini ulikifanya na kimekusaidia kufika hapa?
Kuna kitu ambacho huwa nakisema na nakirudia mara nyingi sana, kwa sababu najua Kwa vijana wengi haki apply. Na kuna wakati nishawahi kufanya interview na nikazungumza jinsi ambavyo nilianza safari yangu ya kazi ya maisha kwa kiwango cha pesa kidogo, kwanza kwa kujitolea bure na kuanza kulipwa kidogo. Na kuna baadhi ya comments chache niliziona. Vijana walikuwa wanasema, haiwezekani maana yani mimi unipe 5,000 kwa wiki, 20,000 kwa mwezi, nitaishije? Sifanyi hiyo kazi mimi. Na naomba tu nikisema hivi nisisitize tu kwamba historia zetu haziwezi kufanana.
Kweli.
Inawezekana Frida Amani amechukua miaka 2 kutoboa, inawezekana mimi nilichukua miaka 7 kutoboa, inawezekana wewe usichukue hata mwaka kutoboa. Umeshanielewa?
Sure.
Lakini kikubwa kwenye maisha ni kwamba kuwa tayari kwa matokeo yoyote yale. Na wakati mwingine mtaani tunapata matokeo tofauti na ambayo tunayo kichwani. Yes. Kwa hiyo kuwa tayari kukutana na matokeo tofauti ya kile ambacho kiko kichwani mwako.
ya kile ambacho kiko kichwani mwako.
Yaani hata kama yatakuwa ni mabaya kiasi gani, yasikuumize. Na ukiwa tayari inamaanisha unakuwa tayari kupokea lolote. So hata likija baya vipi, utakabiliana nalo.
Sure.
Jana alikuwa naongea na binamu yangu mmoja hivi, walinifanyia surprise ya keki na nini. Amemaliza tu chuo juzi. Amepata kazi kwenye shirika moja tu kubwa la serikali.
Nice.
Ndo nikakutana naye jana, ananiambia, nimepata kazi. Nikamwambia umepata kazi na umemaliza tu chuo juzi. Graduation yake tumeifanya juzi tu. So nikamwambia, hongera ise. Hongera. Hii haitokei kwa kila mtu by the way.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mshukuru sana Mungu wako, lakini pia nikamwambia piga kazi. Inawezekana hapa mwanzoni hamna pesa ambazo unazitaka. Hapo mwanzoni unatengeneza connection, unatengeneza CV, unaonesha uwezo wako, unaonesha uaminifu wako.
Wakujue, wakuone.
Watu wakujue, wakuone. Hapo mwanzoni hamna hela, hela ziko katikati na kuendelea. Kwa hiyo hapa sasa inabidi upige kazi mpaka siku hata ukikosekana kazini unasema, kuna katoto fulani kana kuepogi hapa, kako wapi leo? Yaani hii kazi ingekuwa zishaenda hizi. Umeona?
Ambapo kwenye system ya hela, unapangaje hela zako? Labda mimi nataka nijifunze. Yaani okay, rule yako namba 1 kuhusiana na hela. Yaani hii ni sheria yangu namba 1 kuhusiana na hela.
Unapoiona hela hii hapa.
Sheria yako labda tunaweza tukapata kitu.
Kuna mwingine akiona hela anasema kabisa hii mpaka iishe. Ndo anaridhika.
Kweli, kweli.
Wewe vipi hela hii hapa?
Sheria ya kwako kuhusiana na hela.
Okay, mimi na kusema ukweli nisidanganye. Najifunza sana, najitahidi sana kusave pesa. Yaani kitu ambacho hakiko kwenye plani yangu siwezi kukifanya, na namshukuru Mungu nimeweza kufanikiwa hilo.
Ambacho hakiko kwenye plani yako huwezi kukifanya.
Siwezi kukifanya.
I love it.
Unless otherwise iwe ni dharura. Kuna dharura nyingine unasema hapa haiwezekani, yani utajitoa tu. Lakini kwa mfano mdogo tu. Miaka ya mwanzoni mwanzoni wakati naanza kusafiri kwenda nchi za nje, nilikuwa ni lazima nikienda lazima ninunue vitu hatari. Sio gadgets, sio sneakers, sio nguo labda. Umeona? Nilikuwa na yani hivyo. Lakini kadri ambavyo miaka imeendelea kwenda, naweza nikaenda Marekani au naweza nikaenda Ulaya au naweza nikaenda South Africa ama Dubai na nisinunue kitu ambacho hakikuwepo kwenye plani yangu.
Safi.
Nzuri sana.
Kikawaida hizi nchi unajua unaweza ukaenda ukapagawa. Kumbe kuna hii, ukaenda shopping mall umepelekwa kule, mama yangu bana sneakers kali, sijui nini, simu kali. Kwa hiyo naweza kujizuia kwa hivyo. Na nadhani hiyo ni kitu kizuri sana. Ukiweza kujizuia kufanya vitu ambavyo haviko kwenye plani yako, unaweza kufika. Kwa sababu kama video umeweza kusave pesa ya kujenga nyumba, alafu ghafla likatokea gari kali, sio kuna Subaru fulani zimeingia, sio kuna gari gani ukanunua, inamaanisha ushavunja mipango yako.
ukanunua,
Kabisa.
Na mimi nimejiwekea yani malengo yangu kwamba nikifikisha labda miaka fulani niwe nimeshamalizana na kitu fulani.
Sawa.
Yani kwamba nikifikisha miaka fulani labda nyumba ya mama isiwe tena ni hitaji, yani isiwe kwenye Mipango yangu, niwe nishamalizana nayo.
mipango yako.
Ikifikia labda muda fulani biashara zangu za kiwango fulani ziwe zimefikia kwenye kiwango fulani. Yeah.
Sawa, sawa, safi. Mimi lingine la mwisho la kumaliza.
Yeah.
Huwa unasherehekea birthday? Na kama usherehekei why? Tusaidie wale wengine ambao tujui.
Kusema ukweli nisidanganye, mimi huwa sifanyi party yani kwa sababu ya birthday yangu. Labda iko siku nitafanya. Yes, lakini kitu ambacho kikubwa ambacho huwa nafanya ni kumshukuru Mungu kwanza. Yeah, kwa kunipa hiyo zawadi ya uhai. Na upendo wa watu ambao wananizunguka. So kiukweli nisikudanganye, mimi sijaifanya party ya birthday.
Sikumbuki yani party kabisa kwamba bana ndo birthday yangu na nini.
Come pull up nini.
Njooni na nini, tunakunywa, tunachoma nyama. Sijawahi kuifanya.
Una upotevu wa hela au kwako?
Sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya. Labda nataka nikifika labda umri gani fulani ndo naweza nikafanya party fulani.
Ideally umri gani ndo utafanya party fulani?
I don't know, labda nikifika
80 hivi.
Labda 50. You know? Yeah, yani namba fulani hivi ambayo ni namba yani ya achievement, namba ya ushindi mkubwa. Japokuwa hata hii nilionayo namshukuru Mungu kusema kweli. Yani sichukuliagi poa. Kwa yani kila ambapo birthday inafika. Lakini sifanyi party ile kusherehekea kihivyo.
Tunaomba utusaidie kama tutafanya hiyo party wewe bado kijana kijana. Tutakuja kwenye sherehe za wazee sisi. Au unasemaje?
Kabisa. Na sisi tutakuwa tumechoka.
Kwa sababu party za vijana kuna namna ambapo vijana tutaweza tukatana.
Unajua kwa nini nimemuuliza hilo swali?
Tukaonekana weird kwenye sherehe zake.
Kwa sababu sasa hivi imeonekana kuna wanawake, wanaume wana umri mkubwa wanaonekana bado wanajifanyia party. So kuna baadhi ya watu wanajudge, yaani wewe na mama mtu mzima unajifanyia party. Umenielewa? Umenielewa sijui, lakini kuna wengine wanaona mtu akifanya party pia akiwa, bado mdogo huyo, akikua hatofanya.
Nakuelewa. Na hata jamani.
Sasa anashangaa pale anapokuta wakubwa pia na wenyewe wanafanya. Ila nimeshuhudia kuna watu wanafanyia wazee wao party.
Msifanye hivyo.
Let's say baba amefikisha miaka 60, baba yetu bana kafikisha miaka 60,
Yeah.
Tunamfanyia sherehe.
ngoja tumfanyie sherehe. Baba akafikisha miaka hivyo. Yeah.
Yeah, labda naweza nikafanya mwaka huu, I don't know. Yani, lakini haiko kwenye plan.
Kwa obviously kwa sababu iko kwenye plan na afanyagi vitu viko kwenye plan, jamani tumalize tu Amplify. Hamna sherehe. Sherehe hakuna.
No, lakini dinner, kuna tofauti sasa kati ya sherehe na dinner na nini.
Na dinner.
So dinner na watu wangu wa karibu, marafiki, ndugu na jamaa. Najua siwezi kualika wote na watu wengi, lakini naweza nikafanya.
Na please do that.
Kulia kwangu yuko Frida Amani, kushoto kwangu yuko Vido Vidonga, pembeni pale yuko Juma
Na.
Juma Mshana.
Mshana, Bwana Yahya Muyenjwa Njenge, Good Luck Standard.
Tunakula keki.
Unaona bana Sio mbaya. Na wengine wengine wengi.
Basi, hongera sana bana. Happy birthday, maisha marefu bana.
Maisha marefu sana kwako. Yeah.
Sisi kama kikundi, we love you, we appreciate you.
Thank you so much.
Yani kwa mimi personally, kwa vitu ambavyo ushanisaidia kwa maisha yangu mpaka sasa hivi. Haielezeki.
You know.
Sijui hapo tusimguse video anaweza akalia.
Mi nitalia.
Sasa mshana ndo kabisa. So eti
Mtu ameruhusi tena. Watu watalia.
watalia humu ndani. So yeah man.
Yeah. Bana, I appreciate the love. Mimi wala najisikia kupendwa sana nikiwa na nyinyi.
Naam.
Yeah, and I feel hiyo kinoma noma.
Hey.
Na ndio maana kuja huko ofisini mimi huwaga sisikii uvivu. Yaani mnajua ni kijiwe ambacho nakutana na watu na wakubali na wapenda na wananipenda pia.
Hapo anajazwa HR hapo. Tuendelee.
Yeah.
Tarehe hizi.
Naam, of course. Well, you're very smart.
Noma sana.
Sawa.
Basi sawa.
Oh yeah.
Ikumbatie Clouds FM, hili ni jarida la Amplifier. Jioni kaa hizi ni jioni za watu watatu kama trilioni 3, Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox. Tunaishi naye mpaka 12 jioni kukupitishia kurasa 4 za Amplifier.